Wewe bwana, sikia bwana, kila kitu kina muda.
Unanunua bidhaa according to wewe.
Hey, bidhaa pekee ambayo hutokosa kuuza, utauzaga tu ni food products, vyakula, magimbi, mihogo, mchele, ngano, sukari, hautauza tu kwa sababu watu lazima wale. Hizi bidhaa za fashion jifunze nini ambacho kinatakiwa sokoni. Hiki ni kipindi ambacho vijana wanavaa jinsi za kupasuka pasuka.
Ziweke.
Wewe umejaza kadeti kibao.
Ila MC Power, wengi wanafanikiwa akiwa anafanya tusemeje, kuandika chini, yani sio nisemeje, ni kuorodhesha. Mteja wa kwanza kaja kaulizia cadet. Mteja wa pili kaulizia cadet. Anaandika tu. Mteja wa tatu, wanne, akiona wamefika 10, ana okay, hii kitu kina uhitaji. Analeta mzigo dukani. Yani research ni kitu kidogo sana. Yani anaangalia according to kila mteja anapofika, anaulizia bidhaa gani.
Sahihi.
Ameulizia wateja wangapi wameulizia ile bidhaa. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kuorodhesha chini. Baadaye kwa mwezi sasa anaweka conclusion, okay, kwamba kumbe kuna uhitaji wa bidhaa hii na hii na hii na hii dukani kwangu.
Na hii na hii.
Analeta.
Okay.
Huyu ndio mtu ambaye anakusikiliza. Yaani usifanye biashara, yeah, usifanye biashara unajisikiliza wewe.
Kama CRDB hivi, sikiliza mteja.
Yaani sasa ufike sehemu ya nini tuseme, hizi sehemu za kurusha movies zinaitwaje?
Libraries.
Yeah. Wao wanaweka movie wanazotaka wao.
Anakushawishi hii kali.
Yeah, hii kali. Yaani kwa nini usinisikilize mimi niwekee movie fulani niione?
Alafu kuna wale watafsiri movie makosa.
Unakuta movie hana.